RUVUMA TV tupo kuhabarisha umma.
Mtazamaji wa RUVUMA TV, kwa mara nyingine tena leo hii tunakwenda kuangazia mfumo wa stakabadhi ya mazao ghalani ambao mwanzo ulitumika lakini haukupata mafanikio sana, lakini awamu hii unatumika tena, na leo tunatokea katika wilaya ya Tunduru mkoa wa Ruvuma, ambapo leo ndipo gulio la kwanza limefanyika, soko la kwanza, mnada wa kwanza umefanyika ili kushindanisha kupata bei ambayo ina manufaa kwa wakulima.
Vikati Implex Limited amesema atanunua kilogramu 250,000, 250 kwa shilingi 3,277 kwa kila kilo. Huyu anaitwa Machinga Transportation Service Limited
Hapa mkuu wa wilaya ya Tunduru Juma Homera anataja makampuni ambayo yameshindana kutafuta nafasi ya kununua korosho hizo.
amesema anataka kununua. Huyu anaitwa Machinga Transportation Service Limited amesema anataka kununua 541,422 kilogramu kwa shilingi 3,750.
Baada ya kushindanisha bei kutoka kwa wanunuzi wa korosho, na bei hii ndiyo ambayo imependekezwa na kukubaliwa na wananchi kutoka katika eneo hili.
Tani 541 na kampuni ya Namela yenyewe iliomba tani 400. Kwa hiyo ghalani zinatokea zibaki tani 141. Lakini basi kwa jitihada za serikali na wadau mbalimbali tunampa Namela tani 400 kwa shilingi 3,757. Kwa hiyo atachukua tani 400 kamili. Tani zinazobakia anachukua mshindi wa pili ambaye ndugu Machinga Transportation Service Limited ambaye atachukua tani 141 kwa shilingi 3,750. Tunduru oye! Kwa sababu kulikuwa na utata kidogo hapa, huwezi kumbadilishia bei na wakati tenda imetangazwa. Ukisema kwamba aongeze bei, mnakwenda kinyume na taratibu. Mkisema apunguze bei, mnakwenda kinyume pia na utaratibu. Tenda ilitangazwa. Baada ya kutangazwa hiyo tenda, walioshinda ni hao wawili. Kwa tani 140, 141 atachukua Machinga, lakini tani 400 atachukua Namela. Kwa hiyo wamekubali, ndani ya siku 7 anatakiwa washa process malipo.
Na haya ni maoni ya wadau ambao wameshiriki katika mchakato huu kuhusiana na mfumo huu mpya wa stakabadhi ya mazao ghalani.
Kwa muda wa misimu minne hatukuweza kutekeleza mfumo wa stakabadhi ghalani kutokana na changamoto ambazo zilijitokeza msimu 2011-12. Lakini hata hivyo inaonyesha kuna mafanikio makubwa katika kutekeleza mfumo. Na leo wananchi wa wilaya ya Tunduru wameona ni namna gani mfumo ulivyokuwa na manufaa, kwa sababu bei waliopata ni bei nzuri ya shilingi 3757. Kwa kweli ni bei nzuri ukizingatia ni mnada wa kwanza.
Kutokana na mfumo huu wa stakabadhi ghalani, sisi tunanufaika kama wakulima na tunanememeka kwa sababu hatujawahi kuipata bei kama hii kwa mkulima yoyote wa wilaya ya Tunduru. Hajawahi kufikia bei ya shilingi 3770, bei ya 3707 57, hatujawahi kuipata. Kwa hiyo leo tunavyoipata, kwanza niseme tu tunashukuru kwa serikali ya awamu ya tano kwa kusimamia kwa wakulima ili mazao yaweze kupanda juu, na tunachoomba na tunachohitaji bei iendelee kuongezeka mpaka minada inavyoongezeka.
Endapo utakapokuwa unaendelea miaka ijayo, wajaribu tu kutengeneza mazingira ya kwamba huu mfumo wa kuja kutoa mazao katika maeneo tofauti tofauti, hususan wilaya nzima hii yote, ije ionekane unaleta mnadani kwenye sehemu kama hivi ilivyo hapa, pamoja na bia, vitu ambavyo vinakuwa kidogo vina changamoto kulingana na taratibu. Kwa mfano kama hivi Mtu unaweza ukaleta gari lako hapa ukashangaa unakaa siku tatu nzima 4 5 hujashushiwa mzigo na nini, kulingana na taratibu za foleni na nini. Lakini pia inafikia mpaka hatua sasa inaonekana inatakiwa mpaka uzunguke kwa mizunguko ya nyuma, kwamba ili walau waweze kuongea nao na wahusika pengine na wao waweze kukusaidia.
Nikuombe Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwa awamu nyingine mnada huu usio unatangaziwa hapa wilayani tu, tuangalie na maeneo mengine kule matarafani ambako korosho zinatoka nyingi, naye itakuwa inawavuta wale wakulima kuona kama kweli zoezi hili, kwa kuwa wao walikuwa ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wagumu kukubali mfumo. Sasa kitu hiki kikiwa kinaenda kwa awamu, aidha tarafa hadi tarafa, hii italeta tija sana kwa wakulima kuunga mfumo kwa 100%.
Kutoka katika wilaya ya Tunduru mkoa wa Ruvuma, mimi ni Shehani Mzaina wa Ruvuma TV, na naendelea kukusii, endelea kutufuatilia kupitia katika YouTube channel yetu ya Ruvuma TV, lakini pia katika mitandao ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na Twitter.
Ruvuma TV, tupo kuhabarisha umma.